Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni darasa tiba. Nikisema ni darasa tiba namaanisha mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Kwanza utapata elimu, kujua au kuongeza yale ambayo ulikuwa huyajui, na yale ambayo unayajua basi ukaweza kuongeza maarifa. Lakini pia darasa hili ni dawa, sauti hii ni tiba. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukisikiza, unapata kutibika mambo yako, unapata kutibika ndugu zangu. Tuangalizie kipindi kigumu zaidi kwa mtu mwenye marohani, kwa mtu wa kirohani, ambacho yawezekana ukawa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanakipitia kwa wakati huu, ama ulikipitia hapo nyuma hujapata jibu mpaka leo ni kipindi gani hichi. Lakini yawezekana ikawa bado haujapitia kwenye hicho kipindi, ikawa ni wakati unaokuja, ikawa ni kesho, ikawa ni mwezi unaokuja, au mwaka au wiki inalokuja, basi ukaweza kujiandaa. Lakini pia itakapofika ukawa una elimu sawasawa wa kile ambacho unakipitia. Ndugu zangu, kipindi hichi kigumu ni kile kipindi ambacho mtu ushajifahamu ama ushafahamishwa kwamba wewe una marohani, wapo idadi ya kadha, wako 1 2 3, labda wamefungika na kilichowafunga ni 1 2 3 na kadhalika. Umeshafahamu, pengine umewafungua au hawajafungwa, ukawa ukiishi kirohani kusubiria bahati zako, kusubiria muda wako ufike, wakati wako ambao umepangiwa. Kila mtu na wakati wake. Taona huyu anatamba leo, ni wakati wake wa kutamba, na sisi utafika wakati wetu. Kikubwa kwamba mwenye subira hula mbivu, mwenye subira hula mbivu. Kuna mwingine ataona mtu leo anawaka, anatamba na pesa zake, atataka wote tuwe kama yeye, wakati bado hujafika, na inshallah hauko mbali. Sasa kipindi hichi kigumu kinakuwa kimebeba mambo makuu mengi, lakini leo nimekuandalia matano. Haya ndiyo yenye kupelekea kipindi kiwe kigumu. Tunaposema siku ngumu, sio kwamba siku labda imefika ina jua la njano au ina jua jekundu au siku ina rangi nyeusi. Hapana, siku ngumu huwa imebebwa na mambo magumu. Aidha ni siku ambayo labda umepata ajali, mikosi mbalimbali, au haikuwa bahati yako, umekosa riziki, umetukanwa na mtu, umegombana na mtu fulani, inakuwa ni siku ngumu kwa mambo kama hayo. Sasa kitu cha kwanza ambacho kitasababisha wakati wako huwe mgumu, ewe mtu mwenye marohani, mfano unajua kuwa huyu si wangu, lakini mazingira yanakuambia huyu ni wangu. Sasa vipi utaachana naye? Hii ni jambo la kwanza. Tayari unaishi kiroho, na ukitazama mtu kiroho, ukimtazama mtu kiroho unayekaa naye au unaishi naye au unayeamiliana naye, baba yako, mama yako, ndugu yako na mtu mwingine, ukimwangalia kiroho unamuona huyu si mtu wangu, huyu si mtu wangu kiroho. Unaona kabisa huyu si mtu wangu, lakini mazingira yanakwambia ni mtu wako, kwa sababu labda ndiye anayekulisha, kwa sababu labda ndiye aliyekuoa, kwa sababu labda ndiye ambaye uliyemuoa, kwa sababu labda ndiye ambaye aliyekuzaa, kwa sababu labda ndiye ambaye uliyemzaa, kwa sababu labda nyinyi mmezaliwa tumbo moja, mmeshare nyinyi mlango. Itakuwaje wewe useme kwamba si wako, ijapokuwa mambo ya kiroho yanakwambia huyu si wako, hayuko upande wako, haupaswi kukaa karibu na yeye, jitenge naye, katafute mbali, nenda mbali, kajipambanie kwengine, kaishi mbali, huyu si wako kiroho. Lakini mazingira yanakukatalia kwamba huyu ni wako. Sasa huu ni wakati mgumu, sasa unashindwa, Kujua uichague roho ufaulu au uchague mazingira upoteze muda ukae hapo hapo. Hasa unakuwa hujui uchague nini. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo linasababisha kipindi hiki kiwe ni kipindi kigumu kwa watu wenye maruhani. Na kitu cha pili ni kuona kiasi gani watu wana mioyo migumu na hatari. Ukishakuwa ni mtu wa kiroho, mtu wa kirohani, mimi nasema kama mwalimu wa kirohani, mtu wa kirohani hawi ana roho ngumu. Wallahi billahi, yani nazungumza hii sauti yangu inatoka kwenye kinywa cha walimu wenyewe. Mtu mwenye marohani awe na moyo mgumu. Lau mimi hapa Alhabibi, mimi lau ungalifanyia lolote unalojua wewe, na wallahi na hapa kama kuna mtu ambaye nina kinyongo naye mimi Alhabibi, labda kwa sababu hajaniomba msamaha, akiniomba msamaha hata kinafiki, hata awe mtu aliniulia wazazi wangu wote wawili tena kwa makusudi ya katamba, hata awe alinifanya kitu gani kikubwa, lau ataniomba msamaha hata kinafiki kwamba Alhabibi nilikosea nisamee, mimi nitamsamehe, wallahi nitamsamehe hapo hapo. Lau hajaomba msamaha tu, lakini sioni kama roho yangu mimi au moyo wangu una uwezo wa kubeba kinyongo au una uwezo wa kukumbuka mabaya ya mtu. Najiona ni dhaifu sana mimi. Lau mtu akanifanyia lolote lile, roho ile ya kiruhani, roho ya dini na tarbia na malezi, na kuwa napata haya kuto kumsamehe. Sasa kipindi hichi kwa watu wenye maruhani ni kipindi ambacho unakuwa unastaajabu kuona kiasi gani watu wana mioyo migumu na mioyo hatari sana, kwa sababu utaona wewe tayari unaishi kiroho, bayana unaiona bayana ya mambo. Utashtuka kuona mtu anakataa kumsamehe mtu kwa makosa ambayo kayafanya. Utashtuka kuona watu wakihukumiana, wengine wanahukumiana kisa maandazi, wengine watahukumiana kisa pesa, wengine watahukumiana labda kuuana na kupigana, na wengine wakakata mpaka ule udugu kwa sababu walipishana kauli, au utaambiwa huyu alimnyima huyu. Kuna wengine leo hawatusalimii kwa sababu eti kwa nini yule kanunua nyumba. Yaani mtu anunue nyumba yake mwenyewe, karuzukiwa na Mungu, alafu mtu pia ukamchukie tena uone kwamba unamfanyia dhulma. Lau mtu anajishusha kwako, haki ya kujishusha, lakini bado wampuuza, bado hutaki kumsamehe. Kwa nini? Sasa wakati huu mtu mwenye maruhani unabaki unaumia juu ya mambo mengi ya watu katika jamii. Namna gani watu wananyimwa msamaha, wewe utakuwa ukiumia. Namna gani watu wananyimwa kukaa hata na watoto wao. Utaona baba na mama wamegombana tena kwa mambo ambayo pande zote mbili wana makosa. Utaambiwa huyu akulea mimba, akulea mimba, haya kajishusha, nataka msamaha. Lakini bado mtu yuhali anafikiria kumnyima mtu msamaha ni kumwadhibu. Si muadhibu mtu kwa kumnyima msamaha, mpenzi, wallahi nakuapia. Bora mwambie Mungu, kama waniingiza kwenye matatizo mara ya pili niingize, lakini usikubali yoyote hahuzuniki. Usikubali yoyote akaona dunia haina raha kwa sababu yako. Sasa mtu mwenye marohani utaona kwamba watu wanakosa kukaa na familia zao kwa sababu ya watu kuwa na mioyo migumu, kushindwa kusameana, kwa sababu ya watu kuwa na roho za visasi. Sasa inakuwa ni wakati hatari sana kwako, kwa sababu wewe ndo unaelewa uzito wa kila maumivu ambayo anapitia mtu, kwa sababu wewe ni mtu wa kiroho. Unajua yule ni kiburi kimemfanya asiombe msamaha, lakini anateseka. Unajua yule anateseka, mtoto yule anateseka, labda anateswa na mama yake wa kambo. Wewe unakuwa unajua Unakuwa unafahamu yule anateseka, kakosa mapenzi ya mama, kakosa mapenzi ya baba. Unakuwa ni mtu wa kina. Unajua, tujiulize katika jamii, ukiwa mtu wa kiroho waweza kumwona yule ana hasira, inawezekana yule akupata mapenzi ya mama, hivyo moyo wake unatapatapa, ngoja nimhurumie yule. Ukamhurumia wewe, ukawa ni tabibu wa kumponya. Watu ufikiri tabibu hati mpaka umpatie mtu dawa ndio uwe mtabibu. Kuna utabibu mwingine wewe waweza kuwa ni tabibu na hata ukipima kwenye vipimo ni tabibu, lakini tabibu wewe ni wa kuponya ashiki za watu, manunguniko ya watu, kuponya ujba watu wanaojiona, ukawa una dawa ya kuwaponya, kuponya watu ambao wanajihisi duni wakawa juu, ukawa ukiwaponya. Lakini pia ukaweza kuwaponya wale wenye tabia ya wivu, wale ambao wamekata tamaa, ukaweza kuwaponya. Wewe pia ni mtabibu na wallahi una fungu lako kesho yaum alqiyama. Lakini jambo la tatu, ahabati fillah, kuona vipi watu ni wadogo. Kuona vipi watu ni wadogo. Kiwa mtu wa kiroho unakuwa unaona bayana za mambo mengi. Kuna watu ambao jamii inawachukulia ni wakubwa sana, pengine wana majina makubwa au ni wakubwa kifedha, na watu wanakuwa wakijipendekeza kwao, wakitaka kukuwa nao karibu labda. Lakini wewe waweza ukawa, na wallahi Mwenyezi Mungu atusamehe, ukawa unaona bayana yule mtu kwamba mbona ni mdogo sana, kwa sababu wewe unapokuwa mtu wa kiroho, hata ukizungumza na mtu kauli zake, hata awe ni professional wa kuzungumza kiasi gani, lakini unaweza ukauona udhaifu wake moja kwa moja, ukajua huyu ni dhaifu sana. Namna gani watu walivyokuwa wadogo utawaona. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kuona mtu amepewa nafasi ya kuisemea familia labda, au amepewa nafasi ya kuiongoza nchi, lakini wewe mtu wa kiroho ukimtazama unasema huyu mbona ni mdogo sana ya. Sisemi mdogo kiumri, wale watu wa kiroho mmenielewa vyema. Unaona huyu mdogo hafiti. Na kuna mwingine utaona yuko tu huko vichochoroni, hana jina, lakini kuona huyu mkubwa huyu. Kwa hiyo hii pia wewe inakupa wakati mgumu, kwa sababu usipokuwa na kaba unaweza kuropoka. Ndio maana ukakuta mtu wa kiroho muda mwingine yule bosi ambaye watu wanamheshimu, wanampigia masaruti, wanamuogopa, hata akipita hapo watu wanaweza wakashindwa hata kupumua vizuri kwa sababu bosi kapita. Lakini wewe ukaona muona mshikaji tu, ukawa unataka kumjibu chochote, kwa sababu wewe una jicho la kiroho, unaona bayana. Yawezekana wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo sana, mdogo, alafu saa nyingine ukamjibu vibaya au ukamjibu unavyojisikia, mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, hata mimi kwa nini nimemjibu vile sasa? Kwa sababu bayana yake walimu wako wanaiona, undani wake, uzani wake wewe unauona, huyu mbona uzani wake ni huu, mbona watu nampa uzani mkubwa, wewe unauona. Hasa ni hivyo sasa. Sasa jambo jingine ambalo linachangia kipindi hichi kuitwa ni kipindi kigumu kwa mtu mwenye maruhani, anasema kujitambulisha kwa umma na jamii kwa ujumla, wakakujua wewe ni nani. Unashindwa kujua nijitambulishe mimi kama nani sasa. Nijitambulishe kama mganga, nijitambulishe kama shekhe, nijitambulishe kama pasta, padri mwenye maono, askofu, mchungaji. Hivi nijitambulishe kama nani? Kwa sababu kuna wakati wewe unaweza kuongea mambo makubwa kabisa katika jamii, katika mujtama, makubwa kabisa, au ukatoa ushauri lau watu wataufanyia kazi, unakuwa. Kuna wakati unaweza kutoa mawazo fulani kwa kiongozi akayafanya na akapata sifa sana, kana kwamba yeye ndio yale mawazo ya kwake. Sasa unashindwa kujua ujitambulishaje, kwa sababu tayari watu wanakufahamu wewe labda ni dokta, tayari watu wanakufahamu labda wewe ni afande askari, tayari watu wanakujua wewe ni mwalimu. Vipi leo pengine uanze kusema labda wewe ni psychologic mtu, labda mtabibu, watu wengi watafikiria wewe muongo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo upo, kuna wakati mwingine makundi yote haya unayaona kama ni makundi ya upigaji. Ukisema ujiite shehe, unasema mashehe wengi wapigaji, kwa sababu bayana yao unajua. Ukisema ujiite labda mchungaji, unasema matapeli.
hivi. Sasa hujui ujiweke wapi. Na hii stage hufika mahala watu wakajitenga hata na mambo ya dini. Kwa hii stage watu hujitenga hata na mambo ya dini. Mwenyezi Mungu atukinge kutokana na hilo. Lakini jambo jingine la tano ambalo linachangiza kuonekana hichi kipindi ni kigumu kwa watu wenye marohani ni kuyaonea huruma mapito yako. Unakuwa unayaonea huruma maisha ambayo umepita. Na wallahi hichi kipindi wengi hulia sana machozi. Yaani ukiangalia mapito yako, namna umepita, umezunguka, umeenda, unasema mimi ni mtu fulani. Kumbe mimi nilikuwa na marohani bwana. Mbona nimehangaika, nimetumia pesa zangu, nimeuza vitu vyangu. Mbona ilikuwa kadha wa kadha, mbona nilisema hapa ndo mwisho wa kuteseka alafu nikateseka tena, mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa vile. Ni wakati pia ambao unakuwa unanung'unikia mapito yako, Unaonea huruma mapito, lakini pia unaiangalia kesho yako. Unasema kama mimi na msemaji wa familia veve kiasi kile, akili yake ndo vile, ndugu zangu ndo hivi, nikiwaangalia labda wote ambao wamenizunguka nikiangalia kiroho si wangu, na ndo nakaa kwao na kula kwao, lakini nikiangalia kiroho si wangu. Wajionea huruma, ya akhi, mimi nitachomokaje hapa? Lakini pia nitakwenda wapi? Lakini pia hawa wai walinifanyia vile, wai ilikuwa hivi. Wanung'unikia, waonea huruma mapito ambayo unakuwa umeyapita. Na wallahi billahi, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ajalie mapito yetu. Kwanza aya iliyopita yake tusamee yote, tuwasamee watu wote ambao wametufanyia mambo na kadhalika. Lakini pia mbeleni tupite sehemu sahihi zaidi inshallah, tupite sehemu sahihi. Lakini pia Mungu atupatie macho ya kuona. Mimi siku zote nasema Mwenyezi Mungu atupatie macho ya kuona na tuendelee kumcha yeye Subhanahu. Japo mara nyingi hichi kipindi pana jambo jingine watu huona, mbona hatupati majibu, mbona naswali sana mimi, mbona mimi nikifunga sana nafunga mpaka sunna, mbona mimi nasimama kiamu laili, mbona mimi nafanya adhkar sana, natoa sadakati nyingine natoa hata kwa siri watu wasijue, na nikiangalia moyo wangu matendo yangu asilimia kubwa ninayafanya kwa ikhlas, ikhlas lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala sitarajii mtu hanioni, wala sitarajii kwamba natoa ili na mimi nipate, lakini natoa kwa sababu ya Mungu. Mimi nawaambieni kitu kimoja, msikate tamaa. Huo pia ni mtihani. Hakika nusura ya Allah ipo karibu. Kuna wakati waona waswali waswali wafanye kila kitu na bado mambo hayawi. Tuzidisheni kuswali. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Enyi watu shikamaneni, waumini shikamaneni na kusubiri, as-sabr, kufanya subra, lakini na kuswali. Hakika Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Mimi na wewe sote twataka twang'ang'ana tuwe pamoja na Mungu katika mlango wa kusubiri. Mimi mwenzenu, kile nilipochunguza kwenye Qur'an tukufu ni kina nani wanapendwa na Mungu, nikaona Mungu anawapenda wenye kumtegemea. Mungu anawapenda wenye anasema Mungu anawapenda wa kweli. Mungu anawapenda wa kweli, lakini pia wenye kutoa sadaka. Mungu pia anawapenda wenye kutoa sadaka. Lakini mimi sijajipata kote. Mungu anawapenda wacha Mungu, kwenye ucha Mungu siko, kwenye kutoa sadaka siko, nikajipata sehemu moja. Hakika Allah anawapenda swabirin, wenye kusubiri. Nikasema hapa lazima niwepo, maana nikisema wenye kumtegemea labda nategemea vingine saa nyingine, nisijiweke huko. Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri na anawapenda. Nikasema huu mlango nitang'ang'ana nao mpaka niingie kwenye orodha ya wanaopendwa na Mungu katika mlango wa kusubiri. Fanya subra. Wengi wanataka haraka haraka ya mambo. Haraka haraka haina baraka ya.
Mambo yanapembuliwa, mambo yanaandaliwa. Subra, asabr, wabashirieni wenye kusubiri. Na hii bashir, wabashirieni mazuri, maana yake wale wenye kusubiri. Na huo ni mtihani, wala usiseme kwa nini, mbona mimi huswali na hili haliwi, nafunga na hili nani. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Wenye kutafsiri watakuwa wametafsiri na wamepata maana yake. Lakini tuangalie jambo jingine. Nasema kichwa cha habari, ufalme na elimu, kuna uhusiano gani? Watu wengi husema kwamba mimi na ufalme, lakini mbona kama sina elimu, sikusoma. Mambo ya ufalme wa maruhani, ndugu zangu, hayahusiani na mambo ya elimu, ndugu zangu. Na mimi nataka kusema kitu kimoja. Kuna na waliosoma kidogo lakini wakaelewa sana. Kuna watu hawakusoma kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amewapa kalama, Mwenyezi Mungu amewapa kubur, amewakubali moja kwa moja, akawapa uelewa, akawapa jicho. Na ndio maana siku zote tuwaona mashehe tangu zamani, mashehe zetu, baba zetu, na wallahi Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu, awasamehe mashehe zetu. Mashehe wametulea. Mimi nikitazama tu maisha ya mashehe kwangu ni elimu kubwa, lakini watu mara nyingi hatupendi kujifunza kwa mashehe. Katika maisha yako penda sana kuwa karibu na shekhe. Yani muombe ukaribu kuliko dua. Yani muombe ukaribu, unajifunza. Lakini unaona yale maisha ya mashehe ambavyo wameishi ni funzo. Mashehe walikuwa wakiomba dua, tunawasikia wanasema, ya Rabbi tupatie macho, tupe macho tuone, tupe macho tuone. Hasa zamani najiuliza, mashehe wanaomba macho, kwani mbona huyu shehe ana macho? Kwani kipofu? Mbona macho gani anayoomba? Kumbe na kuna macho baada ya haya macho ambayo tunatazama, tunatazamana na kuangalia. Kuna macho. Na haya macho yanayoombwa ndo haya ya kuona bayana. Kuna mwingine hakwenda darasani, lakini Mungu kampatia macho, anaona. Anaona yake, anaona, anafahamu. Mwenyezi Mungu kamfahamisha sana, kampa na macho ya kuona. Ehe. Na kuna mwingine kaenda darasani kakaa miaka mingi na Mungu hakumpa macho wala hakumfahamisha, au kamfahamisha ila kidogo, kalili kidogo sana kamfahamisha. Kwa hiyo unajua utu ule utu wa mtu ambaye japo una hiyo juzu amma au sura mbili ulizozihifadhi kama zangu tu, au umesoma hizo alifu kama za kwangu na hadithi mbili kama zangu, lakini ukawa unatawadha, unyenyekevu, waamiliana na watu kwa wema na kheri, humdhulumu mtu yeyote, na lau utamdhulumu mtu utamrudi na kumtaka msamaha, kumtaka akusamehe, kumtaka akukubali. Mimi nasema wewe ni afdhal, wewe ni bora kuliko yule ambaye ana matabu na matabu ameyajaza, lakini akawa ana akhlaq mbovu, ana muamala mzuri na viumbe wenzake. Na wallahi mtu ambaye ana muamala mzuri na viumbe wenzake, huyo pia ana muamala mzuri na Mola wake. Ana muamala mzuri na Mola wake. Ndio maana Mungu akasema hata asiyewashukuru watu, hata Mungu huyo mtu hawezi kumshukuru. Lau watu utashindwa kuwashukuru, hata Mungu utashindwa kumshukuru. Na lau utashindwa kuwaomba msamaha watu unaokaa nao kwa makosa ambao umewakosea, wallahi hata Mungu utashindwa kumuomba msamaha. Utashindwa kumuomba msamaha na utamkosea adabu. Kwa hiyo waweza kuona ufalme na juzu zako mbili, na wallahi ukawa ni afdhal inda Allah kuliko huyu ambaye ukawa ni bora mbele ya Mungu kuliko huyu ambaye akawa ana matabu mengi, lakini Mungu hakumpa macho, lakini Mungu akumpa kubur, akumkubali. Na mashehe siku nyingine tulikuwa tukiona mashehe zetu hata sasa wanasoma na wengine wakiimba ilahi tukubali, ya ilahi tukubali, Mwenyezi Mungu tukubali. Hawakubali kivipi? Waweza ukasoma na elimu yako lakini Mungu asikubali.
Wallahi billahi, waweza kuwa na elimu yako kubwa ambayo umesoma mashallah, umeenda Masri, umeenda Saudia, umeenda Sudan, umeenda Oman, kokote ambako umeenda umesoma, lakini Mungu asiyekubali elimu yako, akawa hajaikubali tu elimu yako. Lakini unaweza saa nyingine, hatusemi unaweza, wala aalam, Allah mjuzi, unaweza ikawa ni hizi elimu za kuokota mtahani sisi ambazo hazieleweki, lakini Mungu akakutilia kuburi, akakukubali, akakukumbatia. Na sote tuomba hiwe hivyo kwenu nyinyi na sisi pia. Kwa hiyo jaribu kufanya muamala na watu, usiwadhulumu watu, kuwa ni mtu mwelewa, usiwalaani viumbe, usiwalaani. Kuna watu ni mabingwa wa Qur'ani ya mabingwa sana wa Qur'ani. Utamlaani huyu, umelaaniwa wewe, laana zako. Ya akhi, tusiwe na tabia hii ya kutakiana mabaya. Mtu hata akufanyie ubaya upi, usimlaani. Kuwa mraimu, nasema yule alikosea. Na saa nyingine fanya kafara. Kafara kivipi? Makosa unayokutendea watu, sema makosa haya nimeyafanya kafara kutokana na makosa yale pia ambayo mimi huwafanyia watu wengine, iwe kama ni mbadala. Mimi pia kuna watu nawakosea, huyu namchukulia poa, nimemsamehe, ili Mungu pia nisamehe yale ambayo nawafanyia wengine. Ama nikiendelea kuwataka msamaha wanisamehe, kwa sababu mimi pia na tabia ya kusamehe wengine. Man la yarham la yurham, yule ambaye hahurumii ana haja ya kuhurumiwa, ana haja ya kufanyaje, ya kuhurumiwa. Lau leo watu hawaheshimu wengine, hawaheshimu elimu za wengine japokuwa kidogo, hawaheshimu nafasi za wengine, vipi wao wataheshimiwa? Vipi wao watathaminiwa? Vipi wao watatukuzwa? Kwa hiyo darasa hili likawe ni somo kwa wale maamuma kama mimi na wale maulama, mashekh, kibarul ulama, kibarul ulama, mashekhe wakubwa wale, na wao liwe ni darasa kwao pia. Lakini kubwa zaidi ni kwa hawa watu wenye maruhani wadogo kwa wakubwa. Kwa leo niishilizie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu.